Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa qala fi muhkami kitabihi alaziz inna lilmuttaqina mafaza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kama kawaida kwa siku kama hii ya leo ya Jumatatu, mara tu baada ya swala ya magharibi, tukiwa hapa msikitini kwa Kipogo. Tunaendelea na mkarara wetu unaoitwa Sifatul Jannati wan Nar, kwa ajili ya kuitambua ingawa kwa mukhtasari namna ya pepo ilivyo, na baadaye kisha ingawa kwa mukhtasari tutambue moto ulivyo, ili kwa pepo tujitahidi na kwa ule moto tuogope. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, ili kheri tupate sisi pamoja na wewe. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 15 kwenye mlango wa awali unaosema sifatu istiqbali ahli aljanna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifatu istiqbali ahli aljanna, sifa za mapokezi ya watu wa peponi. Sifa za mapokezi ya watu wa peponi. Na kwenye mlango huu utaongozwa na hadithi nini? Utaongozwa na aya. Zipo hadithi nyingi, lakini daraja lake silo lile tunalolitaka sana, ni hadithi dhaifu na hatukupenda kuzitumia nyingi humu. Kwa hiyo kwenye mlango huu tutatosheka na aya, na lililokuwa ni la hadithi basi tutalisema ingawa kwa mukhtasari. Sifatu istiqbali ahli aljanna, sifa ya mapokezi ya watu wa peponi. Kwanza, qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, na wataongozwa wale waliomcha Mola wao, kwa maana wamejitahidi kufanya maamrisho kadiri walivyoweza na kuacha makatazo kama alivyotaka Mola wao. Ila aljannati, kuelekea peponi, zumara, wakiwa makundi kwa makundi, kwa mujibu wa amali zao, wa mwanzo na wa mwisho watajikutia wamekuwa kundi moja. Waliowema kundi lao litakuwa ni moja kwa upande wa wema, na wale walio wabaya kama mfano wazinifu watakuwa na kundi lao tokea mwanzo, wezi, wauaji, viongozi, yani marais, wafalme watakuwa kundi moja. Kila aliyewaongoza watu 10, kama ni kiongozi kuanzia watu 10, kwamba kawekwa na utawala, kwamba ana mamlaka ya kutumia hata nguvu, hawa watakuwa kundi moja. Kutakuwa kuna gredi, makundi mbalimbali. Tumefahamiana eh? Watu wa fitina watakuwa kundi moja, wasengenyi kundi moja, bali fitina na msengenyaji ndo huyo kwa huyo, na kadhalika na kadhalika.
Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, na wataongozwa wale waliomcha Mola wao, kwamba duniani wametambua wao kwao ni kama gereza, ni kama jela, hawana uhuru kiasi hicho, wamewekewa utaratibu, ni lazima ufuate. Wataongozwa ila aljannati, kwenda peponi, zumara, wakiwa makundi kwa makundi. Hatta idha jauha, hata watakapoifikia ile pepo. Makundi makundi haya ifahamike kwa wale wema, makundi yao yatakuwa ya aina moja. Tumefahamiana? Tujalie hawa ni wasomaji sana Qur'ani, kundi lao moja. Ule mfano tuliotoa tumetoa kwa jumla, eh? Lakini tunaokusudia hapa, wataongozwa waliomcha Mola wao wakiwa makundi kwa makundi, kama vile ambavyo wataongozwa wale waliokufuru kwenda motoni makundi makundi. Tumefahamiana, eh? Huku wanaongozwa wa peponi makundi makundi kwa mujibu wa amali zao, wa mwanzo na wa mwisho. Na wale wa peponi na wao wa motoni wataongozwa kwa mujibu wa makundi yao. Wale wauaji watakuwa wako kundi moja, na kiongozi wao ni yule nani, Qabil, atakuwa ndiyo kinara cha wauaji. Tumefahamiana, eh? Lakini kwa upande wa peponi tujalie mitume, kinara wao atakuwa ni mtume huyu, kama tulivyoona hata kwa kuingia peponi atakuwa ni yeye. Tumefahamiana, eh? Watu watoaji sadaka sana watakuwa kwenye kundi moja, wafungaji sana watakuwa kwenye kundi moja, kadhalika watakuwa hivi kwa pande zote mbili, lakini upande wa leo ni wale wema. Tumefahamiana vizuri hapo. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, na wataongozwa wale waliomcha Mola wao, ila aljannati, kwenda peponi, zumara, wakiwa makundi kwa makundi, na wakiwa wamezidiana zile amali zao, yani wamezidiana daraja. Hatta idha jauha, hata watakapoifikia ile pepo, wafutihati abwabuha, na ikafunguliwa milango yake, maana itakuwa imefungwa, tofauti na moto. Moto utakuja kuona milango yake iko wazi kabisa, lakini pepo itakuwa imezuiliwa milango yake. Wafutihati abwabuha, na itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na atasema kuambia hao mlinzi wa ile pepo, yule aliyekuwa ni mkuu khazin nini Ridwan, khazinul janna Ridwan, atasema na wale wenzake waliopo pale, salamun alaikum, amani ishukie juu yenu. Tibtum, mumefanya mazuri, mumefanya vizuri. Watu wa zamani hutafsiri tibtum furahini, lakini kiasili tibtum, mumefanya vizuri. Tumefahamiana? Hii ndio asili ya lugha, labda ile furahini kimaana. Tibtum, mumefanya vizuri. Fadkhuluha, ingieni kwenye hiyo pepo, khalidin, hali wenye kukaa milele. Hapa tunataja sifa, kuna mengine tutakuja kuambiwa mbele huko yanayofuatana na aya hii. Waqala lahum khazanatuha, na atasema kuambia wao mlinzi wa ile pepo, salamun alaikum, na nao ni malaika watasema kuambia wao walinzi wa ile pepo. Waqala lahum khazanatuha, na watasema kuambia wao walinzi wa ile pepo, Salamun alaikum, amani ishukie juu yenu, tibtum, mumefanya vizuri. Waqala lahum khazanatuha, na watasema kuambia wao walinzi wake. Iko kwenye jama hiyo walinzi wake. Kuna khazin na khazana. Khazana ni jama. Na watasema kuambia wao walinzi wao wa ile pepo, walinzi wake. Watasema kuambia wao walinzi wake, yani ile pepo, salamun alaikum, amani ishukie juu yenu, tibtum, mumefanya vizuri, fadkhuluha khalidin, ingieni hiyo pepo hali wenye kukaa milele. Tumefahamiana eh? Hivi ndivyo watakavyopokewa watu wa peponi. Wataongozwa wala sio kwa mikwaju kama watu wa motoni. Na watu wa motoni wataongozwa na viboko pia. Hawa wataongozwa kwa furaha na malaika, wanakwenda kuonyeshwa pepo iliko. Allahumma ja'alna minhum. Waqala Allahu ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, jannatu adnin, pepo ya Adni. Jannatu adnin, pepo ya Adni. Yadkhulunaha, wataingia hiyo, huitwa pepo ya ukazi. Yadkhulunaha, wataingia hiyo nani? Wale wale wenye kumcha Mola wao duniani hapa. Waman salaha, na wale waliowema, min abaihim, katika mababa zao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, wal malaikatu, na malaika, yadkhuluna alaihim, watakuwa wanaingia kwa wale watu wa peponi wakiwa ni marafiki, min kulli babin, kwa kila mlango. Kwamba siku hiyo wataonekana malaika hivi hivi kwa hali yao nzuri isiyoshtusha. Jannatu adnin, pepo ya Adni, yadkhulunaha, wataingia hiyo, waman salaha, na wale waliowema, min abaihim, katika mababa zao. Ukibahatika kuingia wewe peponi na baba ni mwema, na yeye anaingia peponi. Wa azwajihim, na wake zao, mke akiingia peponi mumewe ni mwema, na yeye anaingia peponi, kama vile ambavyo mume akiingia peponi na mkewe mwema anaingia peponi. Lakini wa dhurriyatihim, na watoto wao, kama ilivyokuja aya moja katika suratu Tur kwamba Mungu anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, na wale ambao walioamini na watoto wao wakawafuata wao wazazi, biimanin, kwa imani, kwamba wakawa watoto wana imani ile ile ya wazazi, yani ni Waislamu. Alhaqna bihim dhurriyatahum, siku ya Kiyama wale watoto tutawakutanisha nini, wale wazazi tutawakutanisha na watoto wao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alichokichuma, kiwe cha shari kiwe cha kheri, anawekewa mwenyewe, hata kwenda kukabidhiwa. Naweza ukachuma shari lakini ukatubia, Mungu akafuta. Lakini kuna kule ambapo hukutubia, kuna lile ambalo hukutubia, kwa hilo ndio unakwenda kulikutia. Na kwa mujibu wa hadithi na walivyo tafsiri, ikiwemo tafsiri ya Ibn Kathir, wanasema kwamba mtu akiingia peponi, baba mzazi na watoto wake wakawa ni wema, wakaingizwa peponi, basi hata kama daraja ya mzazi ni kubwa, lakini watoto watapandishwa daraja ya wazazi ili wawe ni jirani. Pepo yako ndo ipo hapa, Na pembeni kuna watoto wako, ili ujisikie vizuri zaidi. Tumefahamiana na moyo wako utulie zaidi. Kwa hiyo iwapo watoto wetu tutawalea kwenye maadili mema mpaka wakafuata imani zetu, na wao wakaondoka duniani wakawa ni wema, na kwa bahati nzuri na sisi tumeondoka duniani tukiwa ni wema, basi unakwenda kukutanishwa na familia yako. Tumefahamiana, baba, mtoto, wake zako, tumefahamiana, wale watoto watakuwa wako jirani yako. Inaungana aya hiyo ya Suratu Turi na hii tunayosema kwamba jannatu adnin, pepo ya ukazi, yadkhulunaha, wataingia hiyo wale waliokuwa wakimcha Mola wao hapa duniani, waman salaha min abaihim, na wale waliokuwa ni wema katika mababa zao, wa azwajihim, na wake zao. Azwaji kilugha ni wake waume, tumefahamiana vyote vyote ni maana yake na ni sawa. Wa dhurriyatihim, na watoto wao, kwa sababu mtu hujisikia akipata raha apate raha mke, apate raha mtoto. Kwa hiyo hili Mungu atalizingatia mpaka peponi. Wal malaikatu, na malaika, yadkhuluna alaihim min kulli babin, wataingia kwa wao kuwapongeza, kuwakaribisha kwa kila mlango, na watawaambia salamun alaikum, amani amani ishukie juu yenu, bima sabartum, kwa sababu ya yale mliyoyasubiria. Mmepata shida nyingi nyie duniani, lakini mmestahimili, hamkuchupa mipaka. Salamun alaikum, amani ishukie juu yenu, bima sabartum, kwa sababu ya yale mliyosubiri. Mumepata misiba ya kufiliwa, ya kimaradhi nyinyi wenyewe, mitihani ule na ule, mkasubiri. Leo malipo ya subra yamekuwa ni pepo. Salamun alaikum. Malaika watawaambia watu wa peponi, amani ishukie juu yenu, bima sabartum, kwa sababu ya kusubiri kwenu. Fa ni'ma uqubad dar, neema ya nyumba ni hii pepo. Fa ni'ma uqubad dar, neema ya mwisho mwema ni nyumba hii ya pepo, kwamba mwisho wa matokeo nyinyi mumelipwa pepo. Hivi ndivyo watakavyopokewa watu wa peponi, watajisikia raha kabisa. Lakini wakala Allahu Taala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye aya nyingine, la yahzunuhumul faza'ul akbaru, haitawapata wao fadhaa kubwa siku hiyo, mfadhaiko mkubwa wa kuwa mtu hajui, akili imemruka, wao hautowahuzunisha mfadhaiko huo, kwa maana hautowapata. La yahzunuhumul faza'ul akbaru, hautowahuzunisha mfadhaiko mkubwa, kwa sababu wao watakuwa wako salama. Siku hiyo ni ngumu, ala alkafirina ghairu yasiri, kwa makafiri haina wepesi. Lakini wale wema, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwa aya nyingine, kwa sababu hizi si kwamba ndo aya zote, lakini zile quality ya mlango ndo hizi. La yahzunuhumul faza'ul akbaru, hautawahuzunisha wao mfadhaiko mkubwa. Watatalaqahumul malaikatu, na watawapokea wao malaika, watakuwa wazuri na wao ni wazuri. Na hata hapa duniani ukienda kwenye hoteli, Sheikh Simai hayupo hapa, angeli nithibitishia na kuunga mkono, wanawake wanaowekwa mapokezi hotelini umo uzunguni na hizo hoteli nyingine vinakuwa ni vitu vya kweli kweli. Siku moja nilikwenda kuna hoteli moja kule inaitwa Rio. Mungu kafanya sababu nisizozitarajia mpaka nikafika. Nilikuwa nikiwasikia sana vijana wanasifu kuna mwanamke huyo huwa anatikisha kichwa, maneno hayaendi mbele. Mitihani. Siku hiyo Mungu akanipeleka, nilifuatana na watu fulani.
Tumefahamiana? Nilihakikisha kweli, kwa sababu ana heshima za kikazi, za kimtihani, maana ndo kavalia zile nguo, kunakuja wageni maalum. Akaja na kile chombo kile kina nini, kina juisi kwa ile moja kigilasi kile ni sawa na 70,000. Kule kunatumika pesa kama hamjaenda. Kijuisi bora kile cha 300 kwa wingi, lakini 1000 wengine wakavipiga vitatu mevi na baridi kali, akasema sitafuti nini. Lakini yule mtu yule, tumefahamiana, anainama kidogo anakupa hivi, basi hutambui kwamba jicho lipige hapa au lichukue huku. Nilipomsimulia kijana mmoja yule mtu nimemuona, alicheka akacheka bila kusema. Tumefahamiana, kwa sababu nilikuwa nikiwasikia tu vijana, kuna mtoto huyo, tumefahamiana eh? Lakini ni mtihani. Sasa kama duniani ni hivyo, kwanza peponi kabla hujapokelewa na wake zako, maana na wao wanalao, tutakujaona huko mbele. Kabla mahurul aini hawajaja kumpokea huyo mume huyo wanayemsubiri kwa hamu miaka mingi tokea walipoumbwa, kwanza unapokelewa na malaika. Tumefahamiana eh? Tena huko chini ya mlango wa nyumba yako kuingia, ndo utakutana na hilo kundi lako ambalo mwenyewe umelitayarisha mwenyewe hapa kwa amali mbalimbali. Peponi ni kuzuri eh? La yahzunuhumul faza'ul akbaru, hautowahuzunisha hao mfadhaiko ulio mkubwa, kwamba mtu hajitambui. Yule baba anamwambia mtoto wake, mtoto wangu nigaie jema moja tu, hali yangu ushaiona, niokokane na haya aliyonikabili. Mtoto anasema nakiri, wewe ni baba, umenilisha, umenifanyia hivi, lakini mimi mwenyewe sijitambui hapa, sina uwezo wa kukupa jema moja. Mtoto atamuomba jema moja baba, mke, mume, badala ya kukimbiana, mke anamkimbia mtoto, mke anamkimbia mume, mume anamkimbia mke, mtoto anamkimbia baba, mtoto anamkimbia mama. Tumefahamiana? Kutokana na kesi itakavyokuwa ngumu, lakini mwisho watakutanishwa. Wao watu wema watakuwa mfadhaiko ule hawanao kabisa, hautowahuzunisha. Watatalakahumul malaikatu, na watawapokea hao malaika na wawaambie, hadha yaumukum, hii leo ndiyo siku yenu, alladhi kuntum tuadun, ambayo mlikuwa mnaahidiwa huko duniani kwamba mtakutana na siku ya Kiyama, wenye kufanya mema watalipwa mema. Hii leo ndiyo siku yenu. Tumefahamiana eh? Huu ni muhtasari wa mapokezi ya watu wa peponi kwa upande wa malaika. Ama watakapoingia kwa upande wa wake zao, kuna mlango mwingine utakao tofautiana na huu mbele huko, inshallah tutauona. Pale wanapoingia kwanza kutafuata nini? Haya, mlango mwingine, man yadkhulu aljannata bighairi hisabin, watu watakaoingia peponi bila ya kuhesabiwa, wala adhabin, wala kuadhibiwa adhabu ya aina yoyote, hata zile athari zake wao hazitowapata. Maana watu wa peponi baada ya kuja shufaa wataambiwa sasa wakatishe ile njia nyembamba, na wengine ndio walikuwa na makosa watachezea mikwaju hapo, lakini haya utakwenda kupolea mbele wakati ushaingia, potelea mbali. Tumefahamiana? Ehe, tutakujaona unakuwa kwenye moto, kwenye shufaa. Tumefahamiana? Sasa nyinyi ndio hamna adabu, mmesamehewa, lakini na madhambi mlikuwa mnayo. Ingieni na nyie miti kweli kweli na wapigaji malaika, tutaingia peponi na madonda bila damu. Tumefahamiana? Ndio shufaa hiyo tena hewe hewe kwamba wale ambao wamepimwa pimwa tena chupu chupu, taambiwa haya nendeni, lakini bakora Mgongoni, huku na huku amejipanga malaika, chezea vigongo vya nguvu. Lakini haya midamu mbele kuna mazuri sawa. Haya, man yadkhulu aljannata, watu watakaoingia peponi, bighairi hisabin, bila hesabu, wala adhabin, wala kuadhibi, wala adhabu. Mtume anatuambia sasa kupitia hadithi aliyopokea Ibn Abbas, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas awawiradhi Mwenyezi Mungu wa ile hao, qala, kasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, uridat alayya al-umamu, zimefikishwa kwangu mimi umma. Na hii wanazuoni wamesema inapelekea kuwa ni kwa ndoto, na ndoto ya mtume ni wahai, eh? Ndoto ya mtume inakuwa ni nini? Wahai. Uridat alayya al-umamu, zimefikishwa kwangu mimi umma, nikaziona za mwanzo hadi wangu wa mwisho. Fa akhadha an-nabiyyu, akawa mtume. Fa akhadha an-nabiyyu, akawa mtume, ni sasa kwa maana ya kana hiyo, lugha ya Kiarabu hiyo. Akawa mtume, yamurru ma'ahu al-ummatu, anapita pamoja naye kundi la watu hivi. Mtume anaona. Fa akhadha an-nabiyyu, akawa mtume, yamurru ma'ahu al-ummatu, anapita pamoja naye na kundi la watu. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru mahu nafaru, anapita pamoja naye na kikundi. Nafaru ni kuanzia watu watatu mpaka 10, kwamba dawa yake yote kapata watu 10. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru maahu al-asharatu, anapita pamoja naye watu 10, kwamba maisha yote aliyolingania kapata watu 10. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru mahu al-khamsatu, anapita pamoja naye, wanapita pamoja naye watu watano. Tunarejea tena, uridat alayya al-ummatu, uridat alayya al-umamu, zimefikishwa kwangu mimi umma. Fa akhadha an-nabiyyu, akawa mtume, yamurru ma'ahu, wanapita pamoja naye al-ummatu, kundi. Nitarudi kwenye tafsiri ile ile ya mwanzo. Yamurru mahu, linapita pamoja naye al-ummatu, kundi la watu, sio wengi sana, lakini sio wachache sana, lakini ndo umma unaanzia watu watatu. Tumefahamiana, eh? Ndo kundi. Tukitoa ule Mtume Ibrahima, yale maswali mengine, mtu mmoja lakini ana nguvu ya umma. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru mahu, linapita pamoja naye annafaru, kundi, linapita pamoja naye kundi la watu wasiozidi 10. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru mahu alasharatu, wanapita pamoja naye watu 10. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru mahu alkhamsatu, wanapita pamoja naye watu watano. Ndo ameongoza watu wangapi? Ndo anakwenda peponi. Wanabiyu, na mtume mwingine, yamurru wahadahu, anapita peke yake. Mitume mingine haikupata hata mtu mmoja. Kazi ya dawa ni ngumu, eh? Tena hakuna kazi ngumu kwa kutafuta pepo kuliko hiyo, kwa sababu yatakupata yale yale aliyowapata mitume kwa chini yake, kwa sababu watu wenye mitihani ulimwengu huu mikubwa ni mitume, kisha walio chini yao, walio chini yao wamefahamiana. Na kazi ya dawa nayo ni ngumu, hiyo kudharauliwa tu na jamii isiyofahamu peke yake sio rahisi.
Mefahamiana, unaweza ukatungiwa nyimbo hasa. Angalieni kwenye channel, unamtakia mtu kheri, anakutungia nyimbo, anakata viuno na kina mama. Lakini si mambo kwamba ndo labda mageni kwamba ndo ya kumrejesha mtu nyuma. Ni mambo ya kukumbusha mbali tu. Mitume ilikutana na nini? Tumefahamiana. Sasa anasema mtume wa nabii na mtume mwingine yamuru wahadahu, anapita peke yake. Tumefahamiana, hakupata mtu. Anasema fanadhartu, hebu ile lifungeni, nikaangalia, fa idha sawadun kathirun, kutahamaki ninaona weusi mkubwa, yani weusi mwingi, kwamba kuna kundi la watu kubwa kule kwenye ndoto. Anaona hivyo. Anasema nikaangalia tahamaki, nikaona weusi mwingi. Qultu, nikasema ya Jibrilu, ewe Jibrilu, haulai ummati, hawa ndio umma wangu? Qala, akasema Jibrilu, la, hapana, huwa sio umma wako. Walakin indhur, lakini angalia, ila al-ufuqi, kwenye pembe za dunia. Angalia kwenye pembe za dunia, ni kwa upeo wa macho, angalie kule na kule na kule, azunguke. Anasema fanadhartu, nikaangalia, fa idha sawadun kathirun, tahamaki ninaona weusi mwingi kuliko ule niliodhania ni umma wangu. Qala, akasema Jibrilu, haulai ummatuka, hawa ndio umma wako. Wa haulai 70,000, na hawa watu 70,000, kudamahum, walio mbele yao, kwa sababu ameona kama amejigawa kidogo, kuna wengine wako mbele, kundi kubwa liko nyuma. Na hawa 70,000 hawa kudamahum, walio mbele yao, la hisaba alaihim wala adhaba, hawana hesabu, yani wamepasi vizuri mno, wala adhaba, wala hawana adhabu yoyote. Hata ile mikwaju ya shufaa ile tena, nendeni huko, wao haitawapata. Tumefahamiana eh? Wala mvukevuke wa kukatisha pale kwenye shimo la moto pia wao hautowapata, watapita. Lakini kwa sababu wengine, kuna hadithi watakuwa kama wanaruka kwa zile amali. Hii ndio hadithi hizo watu kuzichukua kwa kuweka hapa. Kultu, anasema Mtume, nikasema walima, na kwa nini hawa 70,000 hawa wawe wamewatangulia mbele wengine hawana hesabu wala adhabu? Ni kwa nini ufaulu wao ukawa ni mkubwa wa hali hii? Qala, akasema Mtume, kanu, walikuwa, la yaktauna. Ni maneno hayo tumesema misamiati ya hadithi za pepo mingi ni migumu, tumeifafanua hapo mbele. La yaktauna, hawapigi moto, yani kwenye tiba hawatumii moto. Umefahamiana? Tutaeleza. La yaktauna, hawatumii tiba ya moto. Kuna maradhi, kuna mshipa fulani naitwa mshipa wa riahi, unalala tumbo juu, umefahamiana, una mshipa huo, alafu unawashwa moto na msumari, unashikiliwa, unakuja kuchomwa hapa shwa, umefahamiana, hapa na hapa. Mtu mmoja alinionyesha mimi, umefahamiana.
Na Mtume tiba ya moto wala kuadhibu kwa moto amekataza kwa umma huu. Moto anaadhibia Mungu tu. Kwa hiyo la yaktauna, hawatumii tiba ya kutumia moto, yani kuunguza. Hawatumii tiba ya kuunguza kupitia moto. Wala yastarkuna, wala hawatumii rukuya ya haramu, yani hawatumii tiba ya haramu, tiba ya kupandisha mashetani, ukachinja kuku, tumefahamiana, ukaandika mayai sijui manini. Tiba hii hawatumii kama wao ni watibabu wala kama wao ni wagonjwa. Wala yatatayaruna, wala hawatafuti baraka. Tutafafanua eh? Wala yatatayaruna, wala hawatafuti baraka kupitia nini? Tutaeleza hapo mbele. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na juu ya Mola wao wanajitegemeza. Siku moja mtu mmoja alinishtakia mtoto wake anaumwa, lakini akimshauri kutumia dawa hataki. Tumefahamiana, kafahamu hadithi hii ndo hataki kutumia dawa. Kumbe maana yake hajaifahamu. Hawatumii tiba iliyokuwa kinyume na nini? Sheria. Tumefahamiana, lakini hataki kutumia dawa kwa sababu anataka, na huku anaumwa basi, na huku anataka ndo mwenyewe akaingie peponi bila hesabu. Kumbe hakufahamu. Mtume amehimiza fanyeni dawa waja wa Mungu. Almuhimu kahimiza kwamba msifanye dawa juu ya vile alivyoharamisha Mola wenu. Ukachoma bangi kwa kumfukiza mtu mwenye shetani, au kampaka kinyesi cha punda, au kwa zamani jicho linakuuma ukapakwa mkojo. Yote hayo tushapitia, nimefahamiana. Mama zetu wanatoka mbali, wanaumwa na macho hayapoi. Kwa kwetu tunakwenda kuzamia pani ili yapoe, hayapoi, unatiwa mkojo wa macho, mkojo tena ule wa asubuhi mapema. Mtihani mkubwa. Mungu asamehe wazee wetu. Ni la kweli kweli hilo, tumefahamiana kwamba unatiwa mkojo wa macho upoe. Labda ndo amesikia ule wangamia. Tumefahamiana eh? Mtume akauliza walima, na ni kwa nini watu hawa waingie peponi 70,000 bila ya hesabu? Qala, akasema yule Jibrilu, kanu, walikuwa watu hawa duniani, la yaktauna, hawafanyi tiba ya kutumia moto, wala yastarkuna, wala hawafanyi tiba iliyokuwa kinyume na sheria, wala yatatayaruna, wala hawatafuti baraka kupitia ndege. Ndege wale, ndege hawa ndege wa mabawa eh? Tutaeleza hapo. Wala rabbihim, na juu ya Mola wao, yatawakkaluna, wanajitegemeza. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Katika kuifafanua hadithi hii tuna maani baadhi al-kalimati, maana ya baadhi ya maneno, maana ya baadhi ya maneno. La yaktauna maana yake, ai maana yake la yasaluna ghairahum, hawawataki wengine wao, yani wenza wao, an yakwi, hiyo yeye itieni fatha eh? An yakwiyahum pamoja na hao eh? An yakwiyahum, kuwafanyia tiba ya moto, istislaman bilqadai, kwa ajili ya kunyenyekea kwenye qadau ya Mungu, kwenye hukumu ya Mungu alivyohukumu, wataladhudhan bilbalai, na kupata ladha ya mtihani. Ina maana wanatumia tiba nyingine nyingine, lakini kuchoma moto hawatumii, kwamba hili Mtume kalikataza. La yaktauna maana yake, ai maana yake la yasaluna ghairahum, hawawataki wenza wao, an yakwiyahum, kuwafanyia tiba ya moto, yani kuchoma msumari akaunguzwa, istislaman bilqadai, kwa ajili ya kunyenyekea kwenye kadari ya Mungu, yani hukumu ya Mungu alivyowahukumia. Wanatafuta tiba nyingine nyingine tu, wataladhudhan Bilbalai, na kupata ladha ya ule mtihani. Hatumii tiba ya moto kuchomana, si kwetu sisi Waislamu. Anayeadhibu kwa moto ni Mungu pekee. Kwa hiyo hapendi kiumbe wake amwadhibu mwingine kupitia moto. Na lile neno yastarikuna, ai maana yake, yani tumesema hawafanyi tiba ai maana yake birukal jahiliya, kwa tiba ile ya kijinga, kwamba mtu mpaka apandishe shetani, apige ramli, achimbe chini na mambo mengine, au ma kana fihi shirkun, au tiba ambayo ndani yake ina ushirikina. Na tiba yote ukimwona mganga anapandisha shetani, tumefahamia, na anahirizi au na kipembe mwenyewe anakisomea, kafunga msafu anauzungusha, wao ni mshirikina. Tumefahamia, na anafanya tiba iliyokuwa si ya kisheria. Ama ruqa bil Qur'ani, ama kufanya tiba ile ya Qur'ani, ukasomewa Qur'ani mpaka jini akakimbia, au akaja ukasema naye kwa njia za kisheria. Ama ruqa bil Qur'ani wa sunna, ama kufanya ruqya ya Qur'ani na sunna as-sahiha, zilizo sahihi, fahadha jaizun, hili linajuzu. Muda kama huu kasoma kul huwallahu tatu, kul a'udhu birabbil falaq tatu, kul a'udhu birabbin nasi tatu, tumefahamiana eh? Hii inakubalika. Ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi mpaka mwisho mara tatu. Wakati wa kulala ukasoma Ayatul Kursi juu ya kitanda pale, tumefahamiana ile inakubalika. Au ukasema umelala juu ya, unataka kulala juu ya kitanda, kwenye lile tandiko lile unaweka mkono hivi, tumefahamiana. Alafu unasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, tumefahamiana eh? A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Unaweka mkono wako juu ya tandiko kabla hujalala. Hii ni sehemu ya ruqya. Au Mtume alikuwa kabla kulala anasoma muawidhati zile na anapuliza, tumefahamia, na alafu anajipakusa mwili wake anapojipata, tumefahamia, na anasoma kul huwallahu, akisha anapuliza moja au tatu bila ya kutoa mate, alafu anajipakusa. Hii ni ruqya, unaweza ukajifanyia wewe au hata mwenzako. Nasoma na kul a'udhu nyingine na kul a'udhu nyingine. Hii ndiyo ruqya. Au zile aya zilizokusanywa na wanatiba wa Kiislamu zile zinakubalika. Tumefahamiana? Haya, wala yatatayaruna, wala hawatafuti baraka. Tatayuru maana yake ndio natokana na ile neno tatayara. Wala yatatayaruna, atatayuru, tatayuru maana yake atafaulu ni kutafuta baraka, watashaumu na kuondosha nuhusi, bitairi kwa kutumia ndege. Kivipi? Wadhalika, na hiyo inakuwa kiasili walivyokuwa wakifanya huko Arabu washirikina. Idha sharaa ahaduhum, atakapoanza mmoja wao, fi hajatin, katika haja, atakapoingia mmoja wao katika haja, tumefahamiana, hutafuta ndege yule, tumefahamiana. Watara tairu an yaminihi, na yule ndege akaruka kwenda kuliani kwake, yarahu mubarakan, anaona kwamba ni mwenye baraka. Sasa na kumkamata njiwa, tumefahamiana, alafu ukamrusha, akienda kuliani kwako, imani yako inakupa mimi ni mtu mwenye baraka sana. Wa intara an yasarihi, na yule ndege akiruka kwenda kushotoni, yarahu ghaira mubarakin, anajiona mtu si mwenye kubarikiwa. Ushirikina huu hata siku hizi umo. Washirikina wanapotaka kumroga mtu, tumefahamiana eh? Aondoke hapa kwa sababu fulani fulani, humtafuta njiwa wale, aghlab huandika hirizi wenyewe na uchawi wao. Kwa hiyo akimrusha yule, kama ataelekea huku, Basi huyo atakuwepo bara. Sisi tunao watu kule wamerushwa mambo haya ya kidunia dunia, tumefahamiana, wamezunguka wengine wakawarusha, wameelekea bara miaka mingi sana, wamekuja washakuwa wazee tokea vijana, tena wameacha wake zao, wameelekea huko, maana ule njiwa kenda na huko, ndo huko huko. Umefahamiana, ni mambo ya uchawi ya. Na vitu wanaita nariu hawaiyu riahiyu, wanapotaka kumroga mtu turabiyu. Tumefahamiana, wana vitu vya kuzika kwenye mchanga, vya kutungika kama matalasimu yale, vya kuweka chini ya moto, vya kuweka chini ya maji, mfereji, makisima. Tumefahamiana, ni matatizo, ni mambo ya kichawi haya, na waganga wengi hao wanayajua jua hayo, kwa sababu ndio wanaojifundisha mwanzo. Lakini tujilindeni kwa Mungu kupitia ulinzi sahihi. Kwa hiyo tunaposema wala yatatayaruna, atatayuru maana yake atafaulu, kutafuta baraka, yani kujiangalia mimi ni mtu mwenye baraka kwenye maisha yangu na nuhusi mie. Watashaumu, na kujiondoshea nuhusi, bitairi kwa ndege, kwamba ajitambue mtu mimi nina baraka au nina nuhusi. Wadhalika, na hiyo inakuwa idha sharaa ahaduhum, pale anapoingia mmoja wao fi hajatin, katika haja fulani. Pengine unataka kufanya biashara, unataka kujiangalia, nitabariki mie, nitakuwa na biashara nzuri. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unatafuta ndege mwenyewe, unamwambia maneno fulani fulani na ushirikina mwingine. Kwa hiyo watara tairu, na akaruka yule ndege yaminihi, kwenda kuliani kwake, yarahu mubarakan, ule mtu anaona amebarikiwa kwenye haja yake ile, kama biashara atapata. Walikuwa na itikadi hiyo, lakini wa intara an yasarihi yarahu ghaira mubarakin, na kama yule ndege ataruka aende kushotoni, basi huwa anajiona yule mtu si mwenye nini, si mwenye baraka. Hadithi ya pili kuhusiana na wale watu watakaoingia peponi bila ya hesabu. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu qala, na hadithi kutoka kwa Abi Umama amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema hivi, waadani rabbi, ameniahidi mimi Mola wangu. Wenzetu walikuwa wanayasimulia Mtume, si ukipata jambo zuri msikitini unanasihiwa, unakaa kimya, humsimlii hata yule mke nyumbani. Na mke akienda muhadhara anaambiwa mambo ya kumuingiza mwenzake peponi, hamwambii. Ndio dini inapodidimia. Mbe dini imekwenda hatua kwa hatua, unachokipata unamhadithia mwenzako, ndo taaluma. Sasa Mtume anasema waadani rabbi, ameniahidi mimi Mola wangu subhanahu, utakatifu ni kwake, an yudkhila aljannata, kuwaingiza peponi, min ummati, katika umma wangu, 70,000, watu 70,000, la hisaba lahum, hawana hesabu, hawahesabii kabisa, wamefaulu vizuri mno, wala adhaba, wala hawana adhabu, hata athari haiwagusi. Lakini maa kulli alfin, pamoja na kila 1,000 katika hao 70,000 hao, maa kulli alfin, pamoja na kila wale 1,000, 70,000, kuna 70,000 wengine. Tumefahamiana? Watu 70,000 wale, maa kulli alfin, pamoja na kila 1,000 katika 70,000, 70,000, kuna 70,000 wengine, na maana hesabu ndio inakwenda juu. Wa thalathu hathayatin, na mimimino mitatu, min hathayati rabbi, katika mimino ya Mola wangu, kwa maana atapitisha rehema zake kama kwamba atafanya hivi. Haya, na nyie nendeni tena watakaobahatika hapo. Tumefahamiana. Lau kama ingelikuwa ni binadamu, maana yake ile wanasema ni kinaya, ina maana ni kama atafanya hivi, watakaoingia hapo, haya, na wao wanafuatana na wale mara tatu.
Wa thalathu hathayati, na mimimino mitatu, min hathayati rabbi, katika mimimino ya Mola wangu. Na hapo ndio itakuwa makundi makubwa kweli hayo. Tumefahamiana Azza wa Jalla, mwenye nguvu na utukufu. Kwa hiyo hawa watu watakuwa ni wengi lakini watafuatana na wengine watakaobahatika. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Tunamaliza mlango wa mwisho kwa leo, sifatu ardhi aljannati wa binaiha, sifa ya ardhi ya pepo na kujengwa kwake. Hii pepo imejengwaje? Sifatu ardhi aljannati, sifa ya ardhi ya pepo, sifa ya ardhi ya peponi. Tumefahamiana na kujengwa kwake. Sifa ya ardhi ya peponi wa binaiha, na kujengwa kwake. Anas hapa alikuwa yuko karibu na Mtume, atatueleza. An Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Anas amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, lamma urija bihi ila samai, wakati Mtume alipopandishwa yeye kwenda mbinguni, alipopandishwa Mtume kwenda mbinguni kwa ajili ya kwenda kupewa sala tano, kuna mengine kwenda kuyaonaona. Qala, alisema Mtume. Ina maana hii imefupishwa hadithi hiyo, inatoka mbali. Thumma ntalaka, anasema kisha akaondoka. Thumma ntalaka, kisha akaondoka Jibrilu, hata ata bi asidratal muntaha, mpaka akaenda na mimi kwenye sidratul muntaha, mkunazi huo ambao ni mkubwa sana huo. Naona kama utakuwa kuna athari fulani huko mbele tutaziona, kuna mlango. Thumma ntalaka, kisha akaondoka Mtume. Ni mfupisho wa hadithi refu Hata nini, kisha akaondoka Jibrilu, hata ata bi, mpaka akaenda na mimi asidratul muntaha, kwenye sidratul muntaha. Faghashiyaha alwanun, umefunikwa mkunazi huo na rangi mbali mbali, la adri mahi, hata sizijui ni zipi. Hata huyo Mtume kashindwa kusimulia huo mkunazi wenyewe ulivyo. Tumefahamiana eh? Hiyo sidratil muntaha hiyo ndio tafsiriwa mkunasi. Tumefahamiana eh? La adri, anasema faghashiyaha alwanun, umefunikwa huo na rangi mbalimbali. Naweza kusema rangi au mambo mbalimbali, yote kilugha inatumika. La adri ma hiya, hata sizijui ni zipi hizo. Kisema umefunikwa na mambo mbalimbali, rangi mbalimbali, bado iko pale pale. Anasema thumma udkhiltu aljanna, kisha baada ya hapo nikaingizwa wapi? Peponi. Fa idha fiha, kutahamaki ndani yake, janabidhul lu'lu'i, muna makuba ya lulu. Kuba mnazijua, angalieni majengo makubwa yale, mengine huwa kuna kishubaka kule juu, unaweza ukajiuliza kwani kile cha nini? Umefahamiana? Au baadhi ya misikiti hata hapa yawezekana ipo, nakumbuka mmesahau wapi, lakini ipo hapa Unguja. Tumefahamiana, baada ya kujengwa unajengwa tungi kule juu, tumefahamiana, ndo kuba lile. Peponi yatakuweko ya. Au ukiangalia picha za msikiti wa Madina, Maka, una madude tele kama yale ya juu yale ya design maalum. Nadhani mshajua haya. Fa idha fiha, kutahamaki ndani yake, janabidhul lu'lu'i, kuna makuba ya lulu, yani mashubaka huko. Wa idha turabuha almisku, tahamaki kuangalia mchanga wake ni wa miski. Tumefahamiana eh? Mchanga wake ni wa nini? Miski, tokea aina na kunukia.
Kwa maana mchanga wake kuna tafsiri mbili, unaleta harfu ya miski au ni wa miski hasa. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Na kwenye maani baadhi al-kalimati, maana ya baadhi ya maneno, janabidhu jam'u jumbudha, ni wingi wa neno jumbudha. Jumbudha ni kuba lile moja, tumefahamiana eh? Wahia, na hiyo jumbudha alkuba, tumefahamiana ni kuba, yani tutasema ni nini kwa Kiswahili chetu? Shubaka ile, tumefahamiana eh? Kwa hiyo janabidhu ni wingi, tumefahamiana eh? Wingi wa neno jumbudha. Jumbudha ni mufradi, nayo maana yake nini? Ni kuba. Kwa hiyo kutamaki ndani yake muna makuba kwa wingi eh? Muna kuba ndo kwa Kiswahili chetu ndo wingi, usiseme makuba. Tumefahamiana au vipi Kiswahili? Lakini itakuwa tushafahamiana hizo kuba wenyewe kwa maana nyingi. Mwisho hadithi ya pili juu ya mlango huo kuonyeshea sifa ya ardhi ya peponi na namna ya majengo yake ya kujengwa kwake ile pepo, namna ya kujengwa kwake. Majengo ya peponi yana milango yake hapo mbele, tumefahamiana namna ya kujengwa kwake. Ama ile migorofa minini ndio inakuja huko mbele, kuanzia mlango utakaofuata huko. Wa an Abi Huraira, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, ameriadhi Mwenyezi Mungu kasema, kulna, tulisema sisi maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hapa pana maneno mengi ambayo yamefupishwa kwa sababu lengo litatosheleza kwa maneno yaliyopo. Hivyo vidoto manake imefupishwa hiyo hadithi eh? Nasema kulna, tukasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Baada ya yale mtume aliyosimulia, wakasema aljannatu ma binauha, hii pepo jengo lake likoje? Hii pepo jengo lake likoje? Yani kujengwa kwake kukoje? Hii pepo kujengwa kwake kukoje? Qala, akasema Mtume, labinatum min fidda, ni matofali ya fedha. Wa labinatum min dhahabin, na matofali ya dhahabu. Dhahabu hiyo mali hiyo, kwa huko itakuwa ndo iko hiyo, watu wanaochimba mpaka wakafa huko. Tumefahamiana eh? Si ya kuchanganya na kitu chingine. Dhahabu dhahabu hasa ambayo itakuwa ishasafishwa ndo matofali. Unaona utajiri huo? Hamnasema kwamba hiyo nyumba matofali ya dhahabu. Jamani, huyo kama ni mtu si tajiri wa fujo, hamnasema? Wakati ukipata dhahabu kipande cha hiki simu, si uko mbali kidogo? Basi kwa huko matofali. Tumefahamiana eh? Wa milatuha almisku, na udongo wake ni wa miski. Al-adhfaru, yenye kunukia. Tafsiri yake iko chini hapo eh? Wa milatuha, na udongo wake almisku ni wa miski, al-adhfaru, yenye kunukia, sio miski ya ghushi eh? Wa hasbauha, na kokoto zake, al-lu'lu'u, ni lulu. Vitu hivyo hujawahi kuviona hapa duniani eh? Kwamba ndio vinajengewa. Wal yakutu, na yakuti, madini hayo tumefahamiana, hata hatujayajua ndio tunataja tu hilo jina yakuti. Tumefahamiana eh? Lulu na yakuti. Waturbatuha, na mchanga wake ya zaafaranu, ni wa nini? Zaafarani, ambao unaleta harufu ya nini? Miski. Lishakaa wazi ile kutokana na kule tulipopita. Waturbatuha, na mchanga wake ya zaafaranu ni wa rangi gani? Ya zaafarani, lakini unaleta harufu ya nini? Miski, ile neno la nyuma pale. Man dakhalaha, atakayeingia hiyo pepo, yan'amu, atanemeka, wala yabasu, wala hata pata shida kwamba labda kuna kitu fulani anakitaka hakipo. Tumefahamiana eh? Ataneemeka wala hatopata dhiki ya kitu kwamba ndo hakipo. Anahitaji fenesi peponi, yatakuwekwa hayo eh?
Matunda ndo haya haya, lakini ladha. Anahitaji embe ya nini ile ya siagi boribo, iko Maka, na Maka hakuna miembe, ije ishinde peponi kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Mefahamiana? Boribo hizo Maka unazikuta madukani, sijui kama zilichoma sindano au vipi. Tumefahamiana? Maana yote imejikunja toka hapa, inaonesha hili kuwa changa, lakini inauzwa dukani na wala haiko kwenye freezer. Tumefahamiana eh? Ipo. Sijui tena wana utaalamu gani wa kuweka mambo yale. Tumefahamiana, haiko kwenye freezer wala friji, ipo tu. Wa yukhalladu, na atawekwa milele mtu. Tumefahamiana eh? Hatoki wala yamutu wala hatakufa. La tabla thiyabuhum, nguo zao hazitochakaa watu wa peponi. Tena zipo hadithi, tumefahamiana, ile nguo ile inatembea rangi 70 inamweka ile nguo ya mtu wa peponi. Tumefahamiana, inapiga kuliko vitaa vile vidogo, rangi kama 70. Tumefahamiana. La tabla thiyabuhum, nguo zao hazitochakaa, kwamba labda iweko siku ukafue. Hayo ni mambo ya kidunia. Huo ni uwezo mkubwa sana huo. Tumefahamiana eh? Kwamba uvae nguo milele isichafuke, kama inajikosha wenyewe. Wala yafna shababuhum, wala ujana wao hautatoweka, ule ule wa miaka 33. Tumefahamiana eh? Huo ni uwezo mwingine. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Almisku aladhfaru, hii misku hii ambayo aladhfaru tumeambiwa kwamba ina harufu nzuri, maana yake tayyibu rihi, miski yenye kunukia, maana yake tayyibu arrihi, ile tuliyosema miski yenye kunukia. Haya, tabidi na hiyo tuimalize. Hadithi ya tatu kukamilisha mlango wetu huo. Wa an Abi Saidi, na hadithi kutoka Abi Saidi radhiyallahu anhu qala, Abu Saidi anasema inna ibna Sayyadin, hakika ibnu Sayyadi, mtoto wa huyo sahaba anaitwa Sayyad. Umefahamiana eh? Na kwa hapo ilipo alikuwa inaonyesha alikuwa ni mwinjaji au mvuvi kwa msamiati huo, lakini tutauacha kama ni jina, siri yake wallahu alam. Inna ibna Sayyadin, hakika ibnu Sayyadi, saala nabia sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an turbatil janna, kuhusiana na mchanga wa peponi. Wenzetu walikuwa wakiuliza na Mtume akiwajibu ndio wanapata nguvu. Faqala, akasema Mtume, darmakatum baydau, huo mchanga wa peponi huo, tumefahamiana eh? Darmakatun baydau, uko kama darmaki nyeupe. Wametafsiri wanazuoni maana yake misku nini, maana yake ni kama ule unga mweupe wao. Katika unga hizi kuna za ngano, za muhindi, za nini, tumefahamiana. Tena miskun khalisun, ni miski safi kabisa, kwa maana unanukia kama miski. Alimuuliza juu ya mchanga wa peponi, akamwambia darmakatum baydau, huo uko kama unga ule mweupe ambao ni miskun khalisun, unatoa harfu ya miski safi. Tumalizie kwenye maana. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Darmakatun, ai maana yake annaha fil bayadhi, kwamba huo mchanga wa peponi katika weupe, kadarmaki, Uko kama nini? Hiyo inaitwa darmak. Wa huwa, na hiyo darmak wa daqiqul huwara, wanasema ni unga mweupe, alkhalisul bayalu, kwa maana ni unga safi, alkhalisul bayalu, ulio mweupe safi. Tumefahamiana? Wa fitibi, na katika ile kunukia, kalmiski alkhalis. Ina maana hii hadithi imefupishwa. Miskun khalis ni miski safi, ina maana katika nini? Kunukia. Akasema fitibi, na katika ile kunukia, kalmiski alkhalis, iko kama miski safi kabisa. Hadithi tuliyopita, mchanga wa peponi ni wa aina ya zaafaran. Kwenye hadithi hii amejibiwa, ambayo ni sahihi vile vile, kwamba mchanga wa peponi uko kama darmak nyeupe, kwa maana kama aina ya unga ulio mweupe. Ina maana hiyo zafarani wenyewe isije ikafahamika lile zafarani jekundu, eh? Kwa maana hiyo tumefahamiana, sio lile zafarani jekundu, itakuwa mchanga haujapendeza. Kitu chekundu hakipendezi, kitu kijani kijani ndio kinapendeza pendeza. Tumefahamiana. Ina maana ni miski ule mchanga wake sawa, lakini ni wa zafarani, lakini si zafarani hili jekundu. Tumefahamiana, eh? Ile la kuandikia kombe ile, sio hili. Kwa hiyo zaidi, wallahu aalam, za upepo kadri ya utakavyoisoma ukienda kuingia itakuwa kama hukusoma kitu. Kwa hiyo angalau tupate fikra. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.